Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Nipo hapa, tunaendelea na elimu zetu mbalimbali, tunapeana elimu. Ndugu zanguni, naombeni siku ya leo tuweze tukafundishana changamoto za maisha yanayotukabili kila siku katika maisha yetu, na tunatatuaje hayo maisha, changamoto zinazotukuta katika maisha, kwa sababu changamoto zinatukuta katika maisha ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Unakuta mtu tunaingia kwenye changamoto ambazo zinakuja zinatuletea athari, zinakuja zinatuumiza, zinakuja zinavuruga familia zetu, zinakuja zinavuruga biashara zetu. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao tunaanza sifuri kila siku. Wewe ni mtu wa kuanza, ukishika ili alishikiki, ukishika ili alishikiki. Kwa hiyo wewe kila siku ni mtu wa kuanza sifuri. Sasa katika hali kama hiyo unakuta kwamba malengo ya watu wengi yanakuwa ni yenye kuharibika, yanakuwa ni yenye kuvurugika. Lakini mimi ninataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu. Shida ya haya yote ni wewe. Shida haya yote ni wewe. Huwa mara nyingi nawaambia jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe alikupa kila kitu. Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe alikupa kila kitu. Sasa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitupa, zile nguvu ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa, ile thamani ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuheshimisha, sisi huwa tunaivua ile thamani, tunaikaimisha kwa watu wengine. Nafikiri mnanielewa vizuri. Yaani sisi hatujiamini kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yetu. Tunachukua utu wetu tunamkabidhi Dr. Chikalamoto. Wewe unabaki kama ulivyo. Kwa hiyo anayekuwa ni limoti katika maisha yako wewe ni Dr. Chikalamoto. Sasa ndugu zanguni, utashindwa kufeli kwa sababu naye Dr. Chikalamoto alipewa nguvu zake, alipewa utu wake, auendeshe yeye kadri ya yeye jinsi alivyo. Ninamaanisha nini kusema hivi? Mimi ninaweza nikaja nikaongea kitu, wewe si umeleta imani kwangu, nikaongea kitu alafu wewe uendi ukakaa na Mungu wako na malaika wako ukakitafakari kile kitu. Je, hiki kitu alichokiongea Dr. Chikalamoto ni kweli, ni sahihi? Kwa sababu gani ninazungumza hivyo? Wewe unaweza ukawasiliana na Mwenyezi Mungu wewe kama wewe. Sasa watu tunaamini ili niwasiliane na Mwenyezi, yani mimi sina uwezo wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa na uwezo wa kuwasiliana Mwenyezi Mungu ni imamu wangu, ni shehe wangu, ni mchungaji wangu, ni askofu wangu. Mimi ni maamuma, sina uwezo wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo tunapojiangusha wenyewe, tunavua utu wetu, tunavua thamani yetu, hatujiamini. Yaani unakuja kuaminishwa kitu hata ambacho Mwenyezi Mungu hajakikataza, yani hajakikataza, binadamu anakikataza na wewe unaamini kwamba ni haramu. Sasa basi utakuta kila siku wewe unafeli katika maisha. Utakuta kila siku wewe unapata mikosi katika maisha, kwa sababu huishi katika nguvu ulizopewa na Mwenyezi Mungu, thamani uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuwa unajitia umaskini. Kwa hiyo hata unapokwenda kufanya ibada, ongea na Mwenyezi Mungu wako wewe kama wewe. Usitegemee kwamba mimi ili Mwenyezi Mungu anisikilize lazima niwekewe mikono na fulani. Unajiangusha. Kwa hiyo Kuto kujiamini, kutokuwa na usubutu na kujidharau. Kila siku kunawatia watu wana umaskini. Mtu anaweza kukutengenezea, anakutengenezea mazingira kwamba wewe toka nyumbani kwako njoo ushinde hapa toka asubuhi mpaka jioni, hapa ndipo alipo Mwenyezi Mungu. Sasa unajiuliza, wewe umeumbwa ule, umeumbwa unatakiwa uvae, upate mavazi hayo, ufanye kitu chochote, utakipata kwa kwenda kukaa siku moja sehemu moja kumuomba Mwenyezi Mungu bila kuhangaika. Omba Mwenyezi Mungu ukiwa unahangaika. Usiache mipango yako, usiache biashara zako, usiache kazi zako, mtu akaenda akakufunga kwenye himaya yake. Yaani hata kama unakuja kwa Dr. Chikalamoto, usitake Dr. Chikalamoto akakupotezea muda wa siku 7 nzima bila wewe kwenda kufanya mambo yako, anakutia umaskini. Kwa hiyo tunachojiumiza sisi na kujiharibu ni kuto kujiamini. Omba Mwenyezi Mungu huku unapambana. Hakuna mtu anayeomba kwa kwenda kulia, kupiga magoti, kuimba, kulia, kufanya nini. Hiyo unajiangusha mwenyewe. Tenga siku kwa wiki mara moja, nenda kaungane. Kuna muunganiko, sehemu ya kuungana, kukutana, kuungana, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kuungana, na kuna sehemu sasa ya wewe kumuomba Mwenyezi Mungu wewe kama wewe, na Mwenyezi Mungu anaombwa sehemu zote. Kwa hiyo tunafeli katika maisha, tunazunguka kwenye vilinge vya waganga 1000 kila siku kwa sababu hatujiamini, kwa sababu tumechukua nguvu zetu na uelewa wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu na kipaji chetu tukawakaimisha wenzetu waliopo pembeni. Naongea sana kwa tafsida kwa sababu sitaki kuingilia kwenye mambo ya watu, sitaki kuingilia kwenye imani za watu. Nataka nikufungue wewe ujielewe. Kaa ujitafakari. Sio kila kitu katika maisha ni cha kujialamisha. Huyo mtu anayekualamishia hicho kitu, mvizie upande wa pili, au ndio utaona matendo anayoyafanya. Kwa wewe anakufunga, alafu yeye anabaki huru. Yeye anakufunga, yeye anabaki huru. Siku ya mwisho usije ukaenda kusema aliniambia huyu, kwa sababu ulipewa akili za kujua jema, za kujua mabaya. Kwa hiyo wewe utahukumiwa kwa kiwango chake, na yule mtu aliyekupoteza atakuhukumiwa kwa kiwango chake. Kwa hiyo ninachotaka kuwasihi, pambana, mjue Mwenyezi Mungu huku unapambana. Mwenyezi Mungu ametupa hii dunia, akatupa kila kitu. Kila kitu alitupatia katika hii dunia. Sasa inatakiwa katika hii dunia, kama Mwenyezi Mungu alitupa kila kitu na akakupa wewe kipawa chako, kitumie, utafanikiwa kwa kila kitu, na kila siku utaona si mwenye kulogwa. Kila siku utakuwa ni mtu mwenye kuwa na nguvu, ni mtu mwenye kujiamini, ni mtu mwenye kupambana na jambo gumu. Tatizo letu tunaogopa changamoto. Tatizo letu tunaogopa kuingia sehemu zenye miba. Utaona miba, ingia kwenye miba, utakuta ile miba si miba, si chochote. Ingia kwenye moto, utakuta ule si moto, kumbe ni mapambo tu yameyaweka. Lakini kwa sababu yamewekwa mapambo yanaonyesha moto unawaka, ni mapambo, wewe unaogopa ni moto, kumbe itakiwa upite pale uende kwenye mafanikio. Lakini watu wanakuwekea moto, uyaoni mafanikio. Watu wanakuwekea mkingamo, mafanikio unakuwa. Kwa hiyo kila kitu unachokichukua unawafikishia wao, wewe unabaki unarudi nyuma. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni elimu chache tu nitaka kuwapa leo, elimu ya kujitambua na elimu ya kujijua wewe ni nani na una thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu gani cha kufanya ili uweze ukafanikiwa katika maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza na endelea kusubscribe channel yetu na kuweza kunifuatilia hivi vipindi vya Dr. Chikalamoto, au piga simu ya 0784994048. Kama una jambo lolote niulize, nitakujibu, nifuatilie, kila kitu nitakutatulia. Asante sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.